Hili ni jambo ambalo kwamba hata mahakama zenyewe zinasema ya kuwa ukiweza kuwa umemshtaki mtu, mtu anaweza kukaa kando kitambo yale mashtaka kuweza kuangaliwa, lakini mtu hajashtakiwa. Na sababu hajashtakiwa ni kwa sababu haya maafa ya kontena ambazo kwamba zilipotea katika wakati ambao hawa ambao wanaambiwa wakae kando walikuwa hawako katika mamlaka. Kwa nini wale ambao kwamba walikuwa katika mamlaka hawaambiwao ya kuwa wanashtakiwa? Ni kwa nini tunafanya mambo haya? Tunasema ya kuwa we are pinpointing, yani very selective. Tunaweza kuchagua yule ambaye kwamba akae kando, na hii tunaiona ya kuwa ni jambo ambalo kwamba lina mwelekeo ambao kwamba si wa kisawa. Kama viongozi wa pwani tunataka usawa uweze kuwekwa.
Tuangalia mchakato mzima ni kwamba Sudi Mwasinago ambaye ni General Operations Manager, wakati huo wa hayo matukio yote yanayoambiwa yalifanyika kuhusiana na mambo ya makasha ama makontena, yeye alikuwa amepelekwa kule Kisumu na alikuwa anafanya kazi kule Kisumu, na hapa bandari kulikuwa na watu wengine waliokuwa pale wakishughulika katika ile position ambaye yeye aliregeshwa kuifanya. Sasa itakuwaje wale waliokuwa katika hiyo position hawakuweza kuitwa kwa DCI, hawajaweza kutuhumiwa kwa mambo haya, lakini wanaotuhumiwa wengine ambao hawakuwa pale? Na tunajua ya kwamba Sudi Mwasinago ni mtu ambaye kazi ya bandari anaielewa vizuri sana, kitajriba ya academics zake ziko sawa. Pia ukiangalia experience, is the most experienced person katika mambo ya maritime, anajua sana. Hata tangu aweze kurudi, tunaona congestion nyingi sana za mambo ya makontena zimepungua, delays nyingi zimepungua.